Katika ule mwendelezo wa kukupatia simulizi mbalimbali kupitia chaneli yetu ya Mwananchi Digital. Leo nataka nikufahamishe kuhusu jehanamu ndogo, jehanamu ambayo inapatikana hapa hapa duniani na wala sio mbali sana kutoka kwetu. Ni katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki, gereza ambalo limepewa jina la jehanamu ya duniani, na hii ni mara baada ya kuwa na mateso makali sana ambayo yanapatikana humo. Gereza hili lipo kwenye nafasi ya juu kabisa kati ya magereza hatari zaidi duniani. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Jiji la Gitarama hupatikana katikati ya nchi ya Rwanda kwa makadirio ya kama kilomita 45 hivi kutoka kwenye jiji kubwa kabisa nchini humo, na maanisha jiji la Kigali, jiji pekee linaloitangulia Gitarama kwa ukubwa. Kama haitoshi, ni hapa hapa katika jiji hili ndipo kwenye historia kubwa ya makutano ambayo yalifanyika mwezi wa kwanza. Kwa kumbukumbu nzuri kabisa, ilikuwa ni mwaka 1961, sehemu ambayo Rwanda ilitangazwa rasmi kama jamhuri. Vile vile jiji la Kigali, ambapo kipindi hicho ilikuwa ni mji na likatoa rais wa kwanza wa Rwanda ambaye alikuwa anafahamika kama Bwana Gregoire Kayibanda, ambaye kumbukumbu yake mpaka sasa imesimamishwa katika eneo hilo, yaani sanamu lake. Mazuri hayo hayakomei hapo. Hapana. Hili ni moja kati ya jiji ambalo limebarikiwa na kutunukiwa vivutio kadha wa kadha vya utalii pamoja na taasisi lukuki za elimu ambazo zinaweza kutupotezea muda nikiamua kuzitaja muda huu. Na kwa namna moja ama nyingine, naweza nikasema taasisi hizo zilijengwa ama zimejengwa kwa lengo chanya kabisa la kuwafanya watu wapate elimu na hatimaye kujikomboa kifikra pamoja na kimwili. Lakini mbali na taasisi hizo na aidha vivutio na uzuri wa jiji hili, upande wa pili wa sarafu, ukisikia jina hili la Gitarama inakupasa uhofie na hata kushikwa na huruma kwa namna binadamu kama wewe wanavyotendewa, tena bado wakiwa hai kabisa. Binadamu hao wakiwa wanaishi ndani ya eneo ambalo hakuna binadamu yoyote juu ya uso wa dunia angelipenda kuwepo kwa gharama yoyote ile. Karibu nikufahamishe kuhusu Gitarama, gereza maarufu kwa jina la jehanamu ya duniani. Sehemu nyingi duniani zimewahi kuitwa jehanamu, na jina hili linashamiri zaidi mara baada ya vita ya pili ya dunia, ambapo maeneo kadhaa yalipewa jina hili kuwakilisha maeneo yasiyokalika kabisa, yani maeneo hatari na yasiyo na afya stahiki kwa wanadamu. Maeneo hayo mathalan ni pamoja na Blood Falls, yani maanguko ya damu ambayo yanapatikana Antarktika, lakini sehemu nyingine ni bonde la Danakil. Bonde hili linapatikana Ethiopia. Kuna sehemu nyingine inaitwa Door to Hell, yani mlango wa kuzimu ambao unapatikana Turkmenistan. Kuna Kamchatka Peninsula ambayo inapatikana Russia na sehemu nyingine nyingi tu. Sasa hizi tutakuja kuzifahamu mbele ya safari katika simulizi zinazofuata. Japokuwa sehemu hizo zipo nyingi na zinapatikana maeneo mbalimbali, ni dhahiri kwamba kuna sifa ambazo hushirikiana, na hivyo basi ndiyo maana huwekwa chini ya mwamvuli mmoja wa jehanamu. Upande wa kusini magharibi mwa jiji la Kigali ndipo ilipo jela hii inayofahamika kama Gitarama. Kwa sasa inaitwa jela ya Muhanga, ikichukua jina la wilaya ambayo ndiyo makazi yake mpaka sasa. Majengo ya jela hiyo yalikuwa yanamilikiwa na Waingereza, yani British Housing Complex, miaka ya 1960, yakiwa yamejengwa kama makazi ya wafanyakazi wa kampuni hiyo. Pale kampuni ilipofungwa tu, Eneo hilo likakodiwa na serikali ya kwanza ya Rwanda iliyokuwa inadhamiria kufanya majengo hayo kuwa jela ya kisiasa, yani political prisons. Sasa tangu hapo hakuna chochote kilichobadilika ndani ya jela hiyo isipokuwa tu serikali ya Rwanda, ambapo kila serikali iliyoingia madarakani ilionekana kuipatia ama kuitafutia matumizi eneo hilo. Kwa mujibu wa gazeti la London Independent lililochapishwa mwaka 1995, hii ndo gereza mbaya zaidi kuwahi kutokea duniani, amini usiamini. Lakini pia wanda za tovuti nyingi za mitandao zinakiri kuiweka jela hii kwenye 10 ama 5 bora ama hata 3 bora ya jela hatari mno kuwahi kutokea duniani. Gitarama ilijengwa kwa ajili ya kumudu wafungwa 400 tu, lakini mpaka sasa tunavyozungumza, Gitarama inabeba wafungwa 7,000, yani kutoka 400 mpaka 7,000. Hii inamaanisha wafungwa waliozidi ni kama 6,600, mara 18 ya makadirio. Hali hii inapelekea mahesabu ya wafungwa 4 kurundikana katika eneo la hatua tatu, na hili laweza likawa la kawaida sana ukilisikia kutoka kwangu, lakini ukijaribu kutoka nje ya bandiko hili na kujikuta ukiwa umekaa na watu wengine watatu ndani ya eneo la hatua tatu tu, kidogo unaweza ukaelewa. Hakuna mahali pa kulala, hakuna mahali pa kujilaza wala pa kuketi. Wafungwa husimama wakikung'utwa na jua na wakipoozwa na mvua, kwa kuwa jela hii kwa kiasi kikubwa haina paa la kuwakinga wafungwa na jua, mvua wala baridi. Kutokana na kutapakaa kwa wafungwa hao kwenye eneo hilo dogo kabisa, inakuwa ngumu sana kwa mfungwa kutaka kwenda chooni akafanikiwa kwa muda. Hali hii inapelekea wafungwa kujisaidia popote pale, na hivyo basi kujaza vinyesi, mikojo na harufu kila eneo. Wafungwa huozeshwa na kumomonyoka miili kwa bakteria mpaka wanakufa kwa sababu ya kujiweka karibu, aidha kwa kulala ama kusimama kwenye vinyesi na uchafu wa kila aina. Gitarama wafungwa wengi hawana vidole na wengine hawana nyayo pamoja na miguu kwa sababu ya kuoza, tena wakiwa hai. Miguu hubadilika rangi na hata kutoa madonda. Ni kawaida kuona mtu ana wadudu miguuni huku akitembea. Kati ya wafungwa 10 ndani ya jela hii, wafungwa 8 hufa kwa kukosa hewa ama kwa magonjwa mbalimbali. Lakini wanapotoka kwenda kuzikwa, basi huingizwa wafungwa wengine ndani ya mlango mkubwa wenye kutu na wenye kulalamika sana unapofungwa ama kufunguliwa. Ni milango ya zamani, lakini ajabu na kweli ni kwamba wafungwa waliomo humo ndani hakuna hata mmoja ambaye amepitia mahakamani na akathibitishwa ya kwamba ana makosa na anastahili kufungwa. Wengi wao kama si wote ni Wahutu, yani jamii ya Kihutu, na walianza kujazwa humo miaka ya 1900 wakituhumiwa kwa mauaji ya kimbari yaliyokwapua maisha ya Wanarwanda zaidi ya milioni 1. Na hii huonekana ni sababu kubwa inayofanya serikali kutojali kabisa jela hiyo. Achilia mbali, aliye madarakani ni Mtutsi. Na si tu kwamba hakuna mahali pa kupumzika, bali ndani ya jela hii kuna rekodi kadha wa kadha. Mfungwa kumuua mwenzake na kisha kumla, yani kama chakula. Mgao wa chakula ni finyu sana. Chakula na maji hutolewa mara moja tu kwa juma, tena kikiwa kibovu na hakitoshelezi. Mara nyingine chakula kinakosekana kabisa, na hivyo basi huwalazimu wafungwa kumaliza siku kadha wa kadha pasipo kutia kitu tumboni. Kwa kuwa kila mtu anataka kuishi, wafungwa wengine huamua kuchukua hatua ya kulinda uhai wao kwa kuwanyonga wenzao, kuwabamiza ukutani mpaka mauti na kisha kuwatafuna wakiwa wabichi, wakivuja damu ya moto. Wengine hucheza kamari kabisa, ambapo wahusika huchaguliwa kwa kukurupushwa, na mwisho wa siku wahanga wa kamari hiyo hupotea, isijulikane wameenda wapi ndani ya jela, bali matumboni.
Kumbuka kwamba haya yote yanawezekana tena kwa urahisi, kwa sababu ndani ya jela hii hakuna hata mlinzi anayediriki kuingia. Yaani ni wafungwa wenyewe tu ndo ambao hujihudumia wenyewe. Chakula na maji vikiletwa huachwa mlangoni kabla ya wafungwa wenyewe kunyakua na kuanza kujigawia. Ndiyo maana mtu anaweza akafa mpaka akaoza ndani ya jela hii kabla hajaja kutolewa na kwenda kuzikwa kwenye makaburi ya pamoja. Kulana wenyewe kwa wenyewe si jambo geni wala la kushtukiza. Kwa namna moja ama nyingine, kuna watu pamoja na mashirika ambayo kwa kipindi fulani yaliguswa sana na hali ya kusikitisha kuhusu Gitarama. Japokuwa kweli waliomo humu wanaweza wakawa ni watu waliofanya makosa mbalimbali, ikiwemo hata kuua, lakini kubadilisha dhana ya kwamba na wao wanahitaji haki za binadamu kama wengine. Na hiyo ndo Gitarama, jehanamu juu ya uso wa dunia, ama tuseme tawi dogo la jehanamu duniani. Hizi ni simulizi za Mwananchi na Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Kila Jumatano tunakutana kwenye simulizi mpya.